Kulikuwa kuna tension fulani hivi. Ni mashindano ingawa zilikuwepo timu chache baada ya nyingine kujitoa kwa sababu mbalimbali za msingi, timu zilizokuwepo tukaamua kuzichezesha kwa ligi, na ndio maana Tanzania amepata pointi 12 akifuatiwa na Uganda ambaye ana pointi 9 na Tanzania kuwa mabingwa wa mwaka 2023 kwa wasichana chini ya miaka 18.
President, watu walikuwa ni wengi hadi kuna wakati mageti yalizuiliwa kwa sababu ya umati wa watu kuwa wengi ndani ya uwanja. Hii inatoa tafsiri gani kwenye soka letu la wanawake?
Mimi nasema ni tafsiri kwamba Watanzania tunapenda mpira, sio soka la wanawake tu, hata soka la vijana watu walikuwa wanakuwa wengi, lakini pia na timu zetu zinapocheza, na nadhani pia tuko katika utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba ligi ambazo zinaanza pia angalau kuhakikisha kwamba wale wenyeji wanahamasisha na viwanja vinajaa, kwa sababu viwanja vitakavyokuwa vinajaa ndio tunapata heshima Tanzania. Na sasa hivi dunia nzima inajua kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zina watu wanapenda mpira. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia, lakini pia takiwa tulilinde. Tulilinde kwa sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanaokuja wanakuja kwa uwanjani, wakitoka wanarudi salama, lakini pia na nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari mtusaidie angalau kuzungumzia ligi yetu na kuzungumzia yale, kuyapa nafasi yale mema zaidi kuliko kuzipa nafasi zile changamoto ambazo zinaweza zikarekebishika. Basi changamoto mkishaiongea mara moja inatosha, mkishaandika mara moja inatosha. Sio unakuta wiki nzima changamoto ndio hiyo inaongelewa tu. Sasa tutakuja kuweka question mark kwamba mna ajenda nyingine ambayo mnayo. Lakini nyinyi ni wadau muhimu sana, yatakiwa msaidie Tanzania kama ambavyo mmeisaidia imefika hapa. Tutajidanganya tuseme kwamba haya mafanikio ambayo yamepatikana yamepatikana bila watu wa media. Mna sehemu yenu ambayo imefanyika, lakini basi tuifanye kwa busara zaidi.
President, bahati nzuri una kofia zote mbili, rais wa CECAFA, rais wa TFF vivyo hivyo. Mashindano haya kiujumla wake yanaleta taswira gani kwenye maendeleo ya soka la wanawake, hususan ukizingatia kwamba walioko hapa ni mabinti wadogo?
Kama mnafuatilia, nilishazungumza huko nyuma, tulikuwa tuna mashindano ya shule za sekondari. Nadhani wale wengi walikuwa wanacheza shule za sekondari ndio mnawakuta leo wamecheza under 18, na mfano binti Wilfrida Gerard ambaye alikuwa mfungaji bora wa CECAFA, lakini akawa mfungaji bora na mchezaji bora wa Afrika, leo tena ametokea kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo ni wa kuangaliwa kwa macho ya tahadhari, kuwalea vizuri, na sio huyo, ina maana Tanzania kuna wengine wapo, Uganda kuna ambao wapo, na tulivyozungumza mwanzoni kwamba mpango wetu ni kuwatayarisha hawa vijana wa under 18 kwa ajili ya mashindano yanayokuja ya kuelekea kombe la dunia ya under 20. Na wale wa shule tunawatayarisha kwa ajili ya mashindano yanayokuja ya kombe la dunia under 17. Lakini ni wiki ijayo tu tunaanza tena klabu bingwa ya wanawake nchini Uganda, kwa mabingwa wa nchi zetu hizo watakuwa kule Uganda, na Tanzania tunawakilishwa na JKT ambayo kwa taarifa alionipa Brigadier General Mabena wanaondoka saa 10 alfajiri leo kuelekea Bukoba, wataweka kambi pale kabla ya kuendelea Uganda. Kwa hiyo pia tunaomba muizungumzie vizuri. Bahati mbaya wale wapendwa wetu hawapo, yuko JKT. JKT ni Mtanzania, naye tumpe nafasi kama tulivyokuwa tunawapa hao wengine.
President, pengine ndugu zetu Zanzibar wameonekana kuwa wachovu kwenye michuano hii, lakini pia ugeni pia wako nao kwenye michuano hii. Pengine mnafanya jitihada za namna gani na wao walau wapate ile test ya michuano na wao kuweka kuonekana kwenye taswira ya mchezo kwenye soka la wanawake?
Au usiseme wachovu, nafuu ulivyosema ugeni labda ndio tunaweza tukalizungumzia, lakini sasa hivi jitihada kubwa tunaifanya kuhakikisha kwamba wenzetu wa Zanzibar watakuwepo nao wamecheza mpira mzuri, wamepata nafasi nyingi tu za kufunga, wanakosa magoli, ni uzoefu huo. Kwa hiyo ni vizuri pia tutumie neno zuri. Ukitumia uchovu mimi siliafiki.
Nimelifuta mheshimiwa.
Lakini hivyo hivyo kulikuwa na Eritrea hapa, Djibouti wamekuwa wanafungwa magoli mengi, wameanza na unakuta timu zinakuja zinabadilika, nao watabadilika. Kitu kikubwa tuwasapoti, na bahati nzuri mwaka huu kwenye ile School Championship Zanzibar nao itakuwepo.
Ukiwa kama rais.
President, Wewe kama rais wa CECAFA, kwa mashindano haya yameonekana kuna baadhi ya nchi hazipo, unadhani changamoto ilikuwa ni nini?
Nimeshaeleza kuna sababu mbalimbali. Sudani kuna vita, Somalia hawachezi mpira wa wanawake, South Sudan nako kuna changamoto zake, Eritrea ziko changamoto, Kenya ambao ndio walikuwa wawe wenyeji wa mashindano haya wamepata dharura ambayo imesababisha pia wasiwe wenyeji, lakini pia wasiweze kushiriki hapa. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tumeokoa mashindano haya kwa kusema kwamba sisi tuwe wenyeji.
Pengine ujumbe gani kama rais unawaambia wadau na wapenzi wa soka?
Sema kweli watu wasapoti mpira katika zoni yetu. Inaonekana Afrika zoni yetu kama iko chini, lakini sasa hivi zoni yetu inazungumzwa sehemu zote. Ukiangalia ligi zetu sisi katika zoni ya CECAFA, kuna ligi ya Sudani, kuna ligi ya Tanzania, ziko juu kushinda nchi nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tupende vitu vyetu. Sasa hivi ligi ya Senegal huioni, ligi ya Nigeria huioni, ligi ya Kameruni huioni. Unaona ligi ya Tanzania, Afrika Kusini, Sudani na wenzetu wa Sudani, tuwaombee Mwenyezi Mungu hiyo changamoto walionayo iweze kuisha ili warudi kwenye mpira.
Tukushukuru sana rais.
Asante.